The Playlist.
Bana Touch, ulivyotoa ngoma ya muziki na Darassa ni moja kati ya ngoma kali sana na ni moja kati ya hit kubwa sana kwa Darassa na ilifanya vizuri sana na tukaona Darassa vile ambavyo alivyokuwa anafanya ngoma ilivyoenda, kila mtu anajua Afrika Mashariki yote hii hapa ilitapika, iliongea, kwa sababu tayari huku nyuma kuna experience za ngoma kama muziki gani ulikuwa nazo, na huku nyuma kuna mambo yalikuwa yameshatokea.
Yeah. Yeah. Kubwa. Yeah. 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 Yeah.
Ilivyotoka muziki gani ilikufaidisha nini? Kuna kitu gani ambacho kilibadilika tayari huku nyuma hiyo experience ulikuwa nayo?
Kiukweli siwezi kumlaumu Darassa. Yaani ni mtu ambaye alitenda haki kiukweli. Alitenda haki na ndo mwanzo wa vitu vingi sana vikawa vimebadilika. Unajua kuwa na care, unajua vitu vingi alikuwa anafanya. Sasa alishanipaga mpaka hela ya kuandaa show, lakini mwenyewe sikutaka kuandaa show, nikatumia hela katika mambo mengine. Yaani akafanya vitu vingi ambavyo no hakuni mind.
Alikumind? Kwa kumbe ilikuwa ni fresh.
Yaani aliniletea hela akaniambia basi ile show ambayo tulikuwa tumeongea andaa, then me nije tufanye show tuendelee na mambo mengine. Mimi nikachukua ile hela nikamwambia naandaa, lakini kuna shida kidogo ilitokea studio nikasolve katika mambo mengine. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa inatosha kusolve na nyingine ikabaki. So yani sina, yani ni vitu vingi kikweli kavifanya ambavyo vingine siwezi kuvisema.
Oh yeah. Like kupitia hiyo muziki pale vitu vilienda sawa.
Yeah. Kupitia muziki. Yeah. Vilienda sawa kabisa.
Again ikaja ikatokea tena hapa katikati kwa Young D wakati unafanya show nadhani ya birthday, kuna kama show iliandaa hapa katikati, D pia naye hakuonekana.
Yeah.
Though kama hujamkazia hivi kama ulivyomkazia Nay.
Hamna. D tuliongea. Nilimwambia ila lazima niweke nani yako kwa sababu wewe ni mtu ambaye watu lazima wakuone, unajua eh? Kwa hiyo kwenye posta lazima nikuweke. D ana mtoto alipata tatizo mtoto wake usiku ule. Umeelewa? Yaani ilikuwa sio usiku ule, kama tuseme jana yake wakati kesho tunaipanga, ilibidi D asafiri kesho yake kwenda Zanzibar, kuna kitu takiwa aende kuchukua na ilikuwa lazima aende yeye. Umeelewa?
Yeah.
Akaniambia naweza kwenda na kurudi. Umeelewa?
Yeah.
Ameenda Zanzibar, mimi nipo katikati ya maandalizi, akanipigia akaniambia, yani bro huwezi amini, kurudi itakuwa ngumu, ila wewe utajua jinsi gani ya ku nani.
Sawa. Oh yeah.
Yani mimi nachotakaga ni taarifa tu, kwa sababu nakuwa najua kitu fulani yeah.
Bas. Utafiksi. Yeah. Ngoma ya Chuma ya Chidi Benz ambayo alifanya na Rayvanny ni ngoma ambayo tuliona Chidi ni kama vile inasambazwa kutoka kwenye usimamizi wa WCB au kama wao walikuwa wanamsupport, hayo ni mambo ambayo wao wanayajua ndani, lakini ni ngoma ambayo ilikuwa tu tuseme chini ya mwamvuli wa WCB na Babu Tale alikuwa anafanya kazi na Chidi Benz time hiyo hapo.
Yeah. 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 Yeah.
Rayvanny yumo kwenye hiyo record.
Yeah.
Tunafahamu kwamba WCB ngoma zao sana nyingi nyingi zinatengenezwa na kina Tudy Thomas, lakini pale nyumbani mpishi huko Liza.
Liza, yeah.
Hiyo ngoma umeitengeneza wewe under mwamvuli wa WCB.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho kilitokea Liza labda kuigusa ikawa ni wewe, na ulienda kurekodi katika studio zao au ilikuwa ni pale kwako?
Ile ngoma tulirekodi pale pale Wasafi, kila kitu kilifanyikia pale pale. Yaani mimi alinipigia simu tayari. Akaniambia tuna project na Chidi Benz, lakini yeye Chidi ndo alinichagua mimi kufanya hiyo ngoma. Yaani yeye mwenyewe ndo amependa kufanya ngoma na yeye. So si hatuwezi kumforce hisia zake kufanya ngoma na mtu mwingine.
Yeah.
So ila kitu kikubwa kwamba Diamond kasema ngoma tunaweza tukafanyia hapa hapa, kwa sababu pia Diamond ujue ni mtu ambaye huwa anani appreciate sana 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 sana. Akaniambia unaweza ukaja tu tukafanyia hapa hapa, unajua. Mimi sikuona tatizo kwa sababu mimi nafanya muziki na ilikuwa kama biashara at the same time, kwa sababu tulibagain hadi bei. Nikaambia basi, tena ilikuwa kipindi cha Ramadhani, basi nikishamaliza kufuturu nitakuja hapo kwa ajili yako. Na kweli nilienda tukaifanya ikawa hivyo yani.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, na T umekuwa unakuza sana brand hapa hapa hapa. Chidi Benz alikuchagua kwenye hapa ngoma, lakini uliweza kufanya kazi na wasanii wakubwa sana kwenye game ya Bongo Flava, mtu kama J Mo, mtu kama Dully Sykes, mtu kama Professor J Kibabe, ni kibabe kweli.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa wakati unafanya hiyo hapo ngoma, kitu gani ambacho kilikuwa ni challenge kwa mtu kama Professor J?
Yeah.
Tayari ni legend huyu, kulikuwa na challenge yoyote?
Alafu mimi kitu ambacho waga nashangaa ni kwamba hao wasanii wote unaowataja huwa wananisikiliza mimi. Nashindwa kuelewa. Na kuna maproducer wananiambia bwana mtu fulani kufanya naye kazi kuna complication kweli, hadi mimi siwezi, yani anani limit sana. Mimi mara nyingi ninachokifanya wakishafika studio, yani sijui waga mawazo yao huwa yanakuwa vipi, lakini nashukuru kwa hiyo. Yani sipati ile kwamba hiki hivi hiki hivi. Yani naweza nikasikilizisha hata biti mbili tu. Kati ya zile mbili moja ikachaguliwa watu wakafanya kazi. Umeelewa?
Sipatagi hiyo changamoto ya kusema kwamba mtu anaweza ka doubt kwamba kwa nini hiki kimekaa hivi, hiki kimekaa hivi. Yani challenge hiyo sina. Challenge inakuwa tu ni kwamba ile tunavyo record labda kukosea kosea na nini, kutafuta ideas, watu waone vitu tofauti, kwa sababu yule ni msanii ambaye alishakuwepo na wewe kumfanya kitu ambacho kina mwendelezo ni ngumu. Kwa hiyo changamoto inakuwaga hapo, lakini vitu vingine vyote vinaendaga sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna session yoyote wakati upo na msanii studio, inawezekana wa zamani, mpya, yoyote yule, alafu ikatokea kama kutokuelewana fulani, kama mizinguo fulani hivi kazini though, alafu hiyo session ikasimama, kama mlikuwa mna rekodi mkakatisha, ilishawahi kutokea situation kama hiyo?
Yeah.
Ilikuwa ni ngoma gani, ni nani?
Hiyo kiukweli haijawahi kunitokea, nisidanganye. Haijawahi kunitokea. Yaani situation za ugomvi zinazotokeaga labda studio mara nyingi zinakuwa sio kwa ajili ya session, labda unaweza kukuta tu mtu umekaa studio, labda msimamizi wa studio hayupo, labda mtu kaingia ghafla, unajua zile huo sio utaratibu, unajua zile hasa mtu anaweza akabisha mka react tofauti, lakini haijawahi kutokea kwamba kwenye session ikatokea ugomvi, haijawahi kutokea.
Yeah. Ni msanii gani ambaye ulikuwa umepanga umpe biti fulani, alafu hiyo biti ukawa umempa msanii mwingine?
Kuna msanii nilipanga, lakini sio famous. Yaani ni ma underground tu, kuna wasanii wangu tu mwenyewe. Nilikuwa na rekodi naye akaimba, aliingiza hadi vocal. Lakini nisikiza nikaona haujafiti katika hichi kitu ambacho nakifanya, na nitaielezea hiyo kwa sababu hiyo nyimbo muda sio mrefu inatoka. So nikamwambia ulichokifanya hapo akija match kabisa na beat, yani nilichokuwa natengeneza wakati mimi natengeneza beat, nilichokuwa nakifikiria, yani wewe hujapika hata theluthi.
Sicho hicho.
Kwa hiyo iache tu kama ilivyo, atakuja kufanya mtu mwingine.
Oh yeah.
Yeah.
Na Touch, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao umeinvest sana katika studio yako, umewekeza.
Yeah.
Umeniambia hapa hata ile mwanzo wakati Darassa alivyokupiga ule mkwanja ukawa unawekeza, na wasanii wengine pia wenyewe walikuwa wanaenda wanafanya hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini kumekuwa kuna maneno ni kama vile Young D, wewe ni mtu ambaye inawezekana ndo kama umemrudisha kwenye game, kwa maana ya kwamba alikuwa katikati hapa na issue zake tuachane nazo hizo, lakini ngoma kama Furaha na ngoma zingine mlizofanya, D alikuwa anarudi kwenye mchezo.
Yeah. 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 Yeah.
Ilivyokuja kutoka Bongo Bahati Mbaya, kila kitu pale kikawa kimebadilika.
Yeah.
Sasa inaonekana ni kama vile D wewe unamdekeza kwenye sehemu ambayo umefanya investment kubwa, umewekeza sana. Inaonekana Young D anakuja analala studio kwako ambapo wewe umeinvest, wewe umewekeza. Kwa nini unamwachia D anakuja analala studio kwenye sehemu ambayo wewe ndo kazini hapo?
Yaani D ni mtu ambaye alikuwa anakuja pale, mimi ndo nilikuwa namwambia baki, kwa sababu D ni mtu ambaye kwanza ana mambo yake mengi. Kwa hiyo ukimwacha hivi kumpata kwenye session inakuwa ngumu, unajua anaweza kuambia kanipo Tabata bwana kwa Tamali, unajua. Kwa hiyo nitakuja baadaye afu asiweze kutokea na vitu kama hivyo. Ndio maana mimi nikamwambia hapo natakiwa ukae kambi. Hakuna ustaa, hakuna, natakiwa ukae kambi karibia miezi miwili tutafute kitu cha kufanya. Ndani ile miezi miwili ambayo D alikuwa amekaa na mimi, tumetengeneza nyimbo nyingi sana, kwa sababu niliona ili njia nzuri ya kumfanya wewe afanye kitu kizuri ni lazima niwe naye hivi bene to bene.
Kumkaba.
Yani kumkaba. Ila ningeweza kumwacha, naweza kukuta hata hiyo Bongo Bahati Mbaya isingetokea. Kwa sababu Bongo Bahati Mbaya nyimbo ambayo imeanza kurekodiwa saa 9 usiku.
Kumbe
Sasa je, hiyo saa 9 usiku ningekuwa nimemwacha ningempata muda gani? Na sometimes sio tu mtu kumtumia beat, kuna feelings ambazo ziko studio zinapatikana.
Vinakuja kwa mzuka huo huo.
Zinakuja yeye kwa mzuka huo huo. Yeah.
Ndio maana ikaonekana kwamba Young D sasa analala studio kwa Touch na vitu vya namna hiyo. Kama una
Mimi ndo niliamua na yeye alikuwa hana maamuzi kwa sababu mimi ndo niliamua. Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu wangu mimi wa kazi.
Oh yeah.
Ndio maana nilipolizika kwamba ushaniachia mafaili yangu inatosha.
Oh yeah. Pepea.
Yeah.
Haya. Ni tabia zipi ambazo wasanii wanafanya studio ambazo hupendezewi nazo?
Cha kwanza ni sometimes kuto kukea. Unajua kuna mtu anaweza katoka huko ana haraka, labda tuseme ni binadamu kwamba mtu anatoka labda anaenda kwenye show. Sawa. Tena kwenye show anaweza kupiga simu, naomba yani kuna kitu fulani naomba uniandalie kama playlist hivi ya nyimbo zangu, kwa sababu akizipata studio zinakuwa na quality nzuri ile ile. Umeelewa? Akaweza katoka huko akaja yani akajisahau, akaingia hadi na viatu hadi studio. Hiyo ni tabia ambayo inanikera sana. Yaani inanikera mno kwa sababu studio mimi ni sehemu ambayo naiheshimu kuliko sehemu yoyote. Hata niwe na haraka gani, hata kama nachapwa mishale labda na maaskari siwezi kuingia mi studio na viatu, nitavivua. Kwa sababu viatu unapita sehemu nyingi, unajua. Kuna sehemu nyingine kuna magundu, kuna nini unapita. Mtu anatoka guest wapi lodge, alafu huwezi jua anakuja studio anaingia na viatu. Sio heshima ya ofisi.
Hicho ndio kitu ambacho kinanikera sana. Nishai kugombana na msanii na ndio kama hivyo nikwambia, haikuwa session, ila ilikuwa tu ile kwamba kaingia ghafla afu nikamwangalia kavaa viatu. Nilireact sana mpaka ukatokea ugomvi mkubwa. Lakini yeye aliichukulia tofauti, lakini mimi sikuichukulia tofauti kwa sababu mimi naheshimu sana studio kuliko session.
Studio. Ni nani huyo?
Siwezi kumtaja.
Uhusiano wenu uliendelea au ndo alijikataa studio?
No, uliendelea. Uliendelea, ila na yeye alielewa, akaja kunipigia, da bro nisamee, unajua jana nilikuwa race sana, nikamwambia yeah.
Alielewa tu. Kwa hiyo kumbe alitambua. Yes, ebana, touch rada banongo magati na nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori mengine endelee.
Ngoma nyingine ni ya Professor J, hapo sawa. Ni ngoma ambayo kwanza napenda biashara iliyotendeka kwenye hii ngoma, sio kitoto na mahesabu yake, kwa sababu sio easy kwa mwana hip hop kuweza kubadilishiwa mdundo na kuweza kuutendea haki kama alivyoutendea haki Profesa. Na ndio maana mara nyingi nikiwa nafanya ngoma na Profesa huwa naisikiliza hiyo ngoma. So kama ngoma nyingine alizozifanya ni mbaya au ni nini, yani ni kwamba nilipenda ile switch yake ya kuweza kunata kwenye bounce, then ametoka kwenye midundo fulani hivi ambao kama za Lamentali nini, unajua za Lamentali ukichukua na hapo vipi ni biti mbili tofauti, lakini zote kazitendea haki. Hicho ni kitu ambacho mimi alinisurprise sana. Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa Songea, lakini nikasema huyu mzee ni hatari, hafai, kwa sababu hii beat yani ni tofauti kabisa.
Kwenye mdundo. Oh yeah. Wewe ni mtu ambaye umefanya kazi na wasanii wengi sana na wengine ni wa nje ya nchi. Kuna wasanii kama kina Gaga Blue Burundi unafanya nao, na inawezekana kuna wasanii wengine ambao wako nje ya TZ Bongo na wengine ni wakubwa tu, labda wameshakugusa, kuna kazi imefanya, labda zinaweza zikaja zikatoka baadaye. Situation kama hiyo imeshatokea?
Yeah, imetokea. Kuna wasanii ambao wananicheck, wengine ni wakubwa kutoka huko Kenya, Uganda, japo vitu vyangu mara nyingi napenda kuvifanya surprise, lakini nishawasiliana hadi na kina Khaligraph, unajua zile, na mpaka time hii ninavyokuambia nakuja kwenye interview nawasiliana naye, naongea naye, ananiambia bwana, napenda sana kufanya kazi na wewe, napenda sound yako huku Kenya tunakusikia, yani kuna watu kibao ambao wanapenda kufanya kazi na wewe, so mimi naweza kukupa connection ya watu wengine pia tofauti.
Yeah. Yeah.
Unajua mtu kama Khaligraph ni msanii mkubwa sana. Yeah.
Jamaa mkali sana.
Sana, afu ni mkali. Unajua ku appreciate kazi ambayo inatokea huku Tanzania na wale wako katika quality sana, unajua ukiangalia hata video za audio zao ni audio ambazo zina kila kitu, video zina kila kitu.
Yeah. Yeah.
So mi ni kitu ambacho kiukweli nashukuru. Naweza sema hivyo vitu vyote mimi nitavitendea haki na nitawafurahisha watu ambao wanapenda muziki wa T Touch.
Au sio?
Yeah.
So rada banongo magani tena ingine na kwa nini, then tuje kubonyeza midundo tena mingine.
Yeah, ngoma ambayo inafuata hapa sasa hivi, ngoma naipenda sana, inaitwa Handsome ya Dully Sykes. Yeah. Ni ngoma ambayo kwanza mtu mzima mule P-Funk alichokifanya ametwist. Unajua mimi mara nyingi huwaga nasikiliza sana arrangement ya muziki. Ukisikiza nyimbo ina bass kama tatu hivi nne zinanichanganya sana akili yangu. Ndio maana yani nikikaa hata studio ngoma siachi kuiplay. Yani kila nikienda mpaka wadogo zangu wananiambia, hey, ngoma unaipenda sana, naambia kuna vitu vya ziada huko. Umeelewa? Hata Bombardier nilivyomfanyia Dully, yani sikuipiga mdundo kama ule, lakini nilikuwa na hisia zile kwamba Dully nikimpata huyu mimi basi tena. Yani roho yangu itakuwa imelizika. Lakini kiukweli naweza sema kwamba alichokuja kukifanya Dully ndo kile kile ambacho mimi nilikuwa nafanya nini? Na kiwazani ule ukichaa wake uduli sasa ule.
Kichwani.
Unajua ndio nilikuwa nautaka na nikaweza kuupata. Sasa naipenda sana ngoma ya Handsome.
You already know.
Kiukweli hii ngoma sound yake haipo kokote duniani.
Eh bana.
Yaani ipo Tanzania tu. Ushawahi kuisikia wapi?
Rudia tena.
Hii sound yake haiko kokote duniani. Yaani Magana, sijui Mameka, sijui wapi, sijui Nigeria, hamna hii sound. Yaani kwanza mimi kitu ambacho najua, mimi P-Funk ndo producer wangu bora Afrika.
P majani kinywele kimoja.
Umenielewa? P-Funk ndo producer wangu bora Afrika. Umeona hii sound? Huyu ni P-Funk. Sio mtu mwingine yoyote yule. Yaani sound haipo duniani kote hicho kitu. Sababu mimi nasikiza miziki mingi sana, lakini sound duniani haipo. Yaani iko Tanzania tu.
Two.
Na lazima tu appreciate hicho kitu.
Yeah.
Kwa sababu sio easy unajua kufanya kitu kama hiki.
Definitely. Alafu ni muda mrefu sana.
Yeah. Ni muda mrefu sana.
Lakini ukiicheza mpaka leo bado ina sound vizuri.
Yeah. Na ilikuwa inatakiwa ikutane na kichaa huyo Dully.
Yeah.
Kwa sababu unajua beat kama unaweza kumpa mtu mwingine akarap tu au akafanya, lakini usienjoy kwa sababu inahitaji kuchezewa.
Yeah.
Na ndio maana yeye kwa akili yake, sikuingia kwenye akili yake, lakini yeye mwenyewe wakati anaitengeneza yeye alikuwa anajua kabisa hii Dully ana mada.
Yeah.
Anaua humo ndani. Sawa, Touch, ngoma gani tena nyingine unaibonyeza then tuje kumaliza ngoma ya mwisho na mastori ya mwisho mwisho?
Ngoma nyingine hapa ni ya Nedy Music, Nishalewa. Ni ngoma ambayo kwanza sijategemea Nedy anaweza kufanya kitu cha hivi, kwa sababu nilishamzoea katika muziki fulani hivi ya kina Christian Bella kule nani beats zao fulani, unajua ya muziki ule pia mimi sijaufanya sana, lakini nimependa. Unajua unapofanya muziki lazima ukubali changes.
Yeah.
Changes ndo zinaweza kufanya ukaendelea kubaki kwenye muziki, kwa sababu unawapatia watu kitu kipya ambacho pia wanaweza kuenjoy kwenye muziki wako, au unafungua wigo mwingine mpana wa kufanya watu wajue kwamba huyu ni atabiriki, kwa sababu kina Dully walianza wakawa na rap huko zamani, unajua zile sijui zile Julieta sijui ni unakuta ana rap, baadaye anakuja anafanya kama hivi.
Mr.
Ndio maana unakuta kina Mr Blue anaweza kaimba mapose, anaweza akaja akachana kama pesa, yani ni muziki miwili tofauti, lakini yote ni Mr Blue.
Misifa.
Kwa hiyo akiendelea hivi tunaweza tukamhesabu Nedy mwingine tena wa mwaka huu ambaye anaweza akaja kufikia level nyingine tofauti tofauti na watu ambao wanategemea. So mshikaji wangu usio nani, lakini ni nyimbo ambayo mimi nimeisikiliza nikaipenda.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So Touch, kabla tujaenda kwenye ngoma ya mwisho, hii ni time ambayo nina maswali ya kichokozi, sawa?
Yeah. Yeah.
Haya ni maswali ya ndio au hapana.
Okay.
Yes or no, sawa eh?
Yeah. Yeah.
Ni kweli ulishawahi kudate na Dayna Nyange?
No.
Hujawahi kudate na Dayna Nyange?
No.
Ni kweli ulishawahi kukiss na Dayna Nyange?
No.
Ulishawahi kumhug Dayna Nyange?
Yes.
Ni kweli una share studio na Nay wa Mitego?
No.
Ni kweli umefanya ngoma na Wizkid?
No.
Ni kweli umerekodi ngoma na Davido?
No.
Umeshafanya ngoma na Alikiba?
No.
Utakuja tena kurekodi ngoma na Nay wa Mitego?
Yes.
Yeah. So Touch, ngoma gani ya mwisho naibonyeza na kama una mchongo wote unataka kushare kwa fans?
Ngoma ya mwisho naibonyeza ni ngoma ya Nura inaitwa High Screen. Ni ngoma ambayo ilikuwa mbele ya muda kiukweli, mpaka kesho nikisikiza naona kama ilitoka jana, kwa sababu ya ladha, styles, kwa sababu kuna wasanii wengine ambao wako sasa hivi pia hawafanyi vitu na wana hit, kwa sababu jamaa kiukweli alikuwa mbele ya muda. Hata ukisikiliza style, ukisikiliza beat, ukisikiliza nini. So shout out kwa Roy, rest in peace. Lakini ninachoweza kusema kwamba ni ngoma ambayo naifeel na nikiisikia kuna sehemu fulani inanikumbusha. Kama muda upo naweza kuliongelea hilo baadaye.
Oh, yeah. Kimoja hapo hapo ndo tunamaliza hivyo.
Yeah.
Kipi kwa kifupi sana unaweza kunikumbusha?
Nakumbuka wakati ngoma ya Scream inatoka zamani, na mimi nilikuwa naimba, unajua, kabla ya kuwa producer. Kwa hiyo ni ngoma ambayo tulikuwa kuna sehemu moja tulikuwa tunaenda kuimba, ilikuwa kama kuna ukumbi hivi wa disco. Nilikuwa nikifika kama na historia nao hiyo ngoma.
Songea hiyo.
Kila nikifika lazima niisikie inapigwa. Yaani nikifika tu ukumbini nje, kama inaniambia kama utakuja kufanya mziki, jaribu kuikumbuka hii sound.
Sasa ndo umefika.
Inaweza kuleta kitu fulani, either uwe msanii au uwe producer, kwa sababu ndoto ya producer mimi nilikuwa nao toka kipindi nafanya mziki. Yeah.
Songea huyo.
Yes, ongea.
Sawa, Touch, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Kitu tunachoweza kushare ni kwamba mimi na Touch Sound tunafanya kazi nyingine ya ziada kuhakikisha tunaleta burudani nyingine mpya. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema.
No way.
So God bless na mambo mengine yote, kwa sababu tupo na tunapambana na imani itaenda sawa.
Yeah. Kizazi sana, au sio?
Yeah, kizazi.
Wish you all the best mzazi, na wewe pia ni nyota wa mchezo ambaye ni mpishi bora kwenye mziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Nilikutaja hivyo mwaka jana kwenye Twitter na kuna vitu, kuna surprise fulani tutakuja tutafanya.
Yeah. Sawa bro.
Yes.
The playlist.